Kuja mbele zako saa hii na wakati huu, tunatamani kusikia neno lako jioni ya leo, siku ya leo na saa hii. Ni kwa neema yako Mungu hata tulivyo, ni kwa neema yako Bwana hata kutukusanya mahali hapa. Asante Mtakatifu kwa uaminifu wako. Asante Roho Mtakatifu ambaye utatufundisha, utatuonya, utaturekebisha mahali ambapo tunaenda kinyume na makusudi ya Mungu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Naomba tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Danieli 2 mstari wa 28. Danieli 2 mstari wa 28. Nitawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, lakini yupo Mungu wa mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuja siku ya mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema wacha Mungu akutambulishe. Wacha Mungu akutambulishe. Maana yake nini? Tuache Mungu atutambulishe katika mambo mengi. Huenda uko mahali unafanya kazi, wacha Mungu akutambulishe, akuinue mahali hapo ulipo. Huenda upo mahali popote ambapo unaona huonekani hata kwa watu, lakini kichwa kinasema wacha Mungu akutambulishe. Watu wengi sasa hivi wanajihangaisha sana kujitangaza, labda kujipambanua mbele za watu ili watambulike. Lakini kitu ambacho tunajifunza ni kwamba wacha Mungu akutambulishe, usimsaidie Mungu, wacha Mungu akutambulishe mwenyewe. Kama tulivyosema, soma habari ya Danieli. Danieli hakujitambulisha, Mungu ndiye aliyemtambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ana mpango wake tofauti, anatambulisha mtu wake kwa wakati wake. Leo tunajifunza usijitambulishe mwenyewe, mwache Mungu akutambulishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, utambulisho wa Mungu kwa mtu. Utambulisho wa Mungu kwa mtu unakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Danieli hakujitukuza mbele ya mfalme. Hakusema mimi ni nani. Ni Mungu tu wa mbinguni ndiye aliyemtambulisha. Mtumishi wa kweli harudishi Mungu, hajirudishi utukufu kwake, bali anamrudishia utukufu Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Danieli hakujitukuza mbele za mfalme, isipokuwa Mungu ndiye aliyemtambulisha Danieli. Hakujitambulisha kwamba mimi ni mtatua ndoto, ndio nayefafanua ndoto, lakini alitafutwa. Kuna mahali ambapo amesema hivi, amesema tumpate wapi mtu mwenye kijana mwenye hekima kama huyu? Danieli alinyenyekea mbele za Mungu, aliacha Mungu amtambulishe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo watu wanajihangaisha kwa utambulisho mwingi, lakini Mungu akikutambulisha, utambulisho wa Mungu unadumu. Huwezi kufananisha na utambulisho wa wanadamu. Utambulisho Mungu akikutambulisha unadumu, lakini wanadamu akikutambulisha ni wa muda mfupi, wanaweza kasahau, lakini Mungu akikutambulisha inakuwa ni ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, Mungu anamtambulisha Daudi. Jambo la pili, Mungu anamtambulisha Daudi. Ukisoma ile Samueli inaeleza Bwana akasema aondoke, umtie mafuta, maana huyo ndiye atakayekuwa mfalme katika nchi hiyo. Unaona kwamba ukisoma hiki kitabu cha Samueli inaeleza habari ya Daudi ambaye Mungu mwenyewe ndiye aliyemtambulisha. Hakujitambulisha Daudi. Alimtuma Samueli, nenda kamtie mafuta, nenda kampake mafuta ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Daudi naye pia tunaona kwamba Mungu ndiye aliyemtambulisha, hakujitambulisha. Hakuna mtu yeyote aliyemtambulisha isipokuwa alimtambulisha Mungu. Utambulisho wa Mungu unadumu. Utambulisho wa Mungu hauna kikomo. Daudi hakujitangaza. Mungu ndiye aliyemtambulisha mbele ya Nabii Samueli kama alivyomtuma enda akamtie mafuta.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, Mungu huwainua wajishushao. Kumbuka, Mungu anawainua wale ambao wanajishusha, ambao wanaona kwamba wao hawafai, wanaojinyenyekesha mbele za Mungu. Mungu ndio huwainua watu wa namna hiyo. Ukisoma kile kitabu cha Luka 14 mstari wa 11 ambayo inasema, kwa kuwa kila ajikwezae atadhihiriwa, naye ajidhihirie atakwezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sasa ukijiinua Mungu anakushusha, ukijishusha Mungu anakukweza. Kwa hiyo Mungu kitu ambacho anakitaka ni unyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu mbele za Mungu, Mungu ndiye atakayekuinua. Wacha Mungu akutambulishe, usijitambulishe mwenyewe. Wacha Mungu akutambulishe, wasikutambulishe wanadamu. Utambulisho wa wanadamu haudumu, ila utambulisho wa Mungu unadumu. Mungu hupinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Kumbuka, Mungu anawapinga wenye kiburi, huwapa unyenyekevu neema. Wale wanyenyekevu ndio anayewapa neema. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano, kwa nini usijitambulishe mwenyewe? Kwa nini usijitambulishe mwenyewe? Kujitambulisha mwenyewe kunaleta kiburi. Unakuwa na kiburi, unakuwa unajivuna, unakuwa na mambo mengi ambayo ya kujiinua kwa sababu umejitambulisha mwenyewe. Utambulisho wa Mungu hudumu kuliko utambulisho wa wanadamu, kwa sababu utambulisho wa Mungu utanyenyekea, utambulisho wa Mungu hauna kikomo, utambulisho wa Mungu hauna mwisho, lakini utambulisho wa wanadamu unaisha, una kikomo. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya kuacha Mungu akutambulishe. Faida ya kuacha Mungu akutambulishe. Mungu hukupa heshima isiyofutwa. Faida ya kuacha Mungu akutambulishe mwenyewe, Mungu anakupa heshima isiyofutwa na mwanadamu awaye yote. Inakuwa ni heshima ya milele, si ya kubahatisha. Methali 22 ukisoma na mstari wa kwanza sema, jina jema lafaa kuliko mali nyingi. Kumbe sasa Mungu akikutambulisha hata mali si kitu, lakini jina jema ndilo huleta amani ya kweli. Jina jema huleta heshima mbele za watu, kwa sababu huo ni utambulisho wa Mungu. Na jambo la saba, namna ya kusubiri utambulisho wa Mungu. Namna ya kusubiri utambulisho wa Mungu. Msubiri Mungu akutambulishe. Ni namna gani ili usubiri Mungu akutambulishe? Msubiri Mungu akutambulishe. Utamsubiri Mungu kwa njia ipi? Ishi katika utakatifu. Maisha yako yawe kielelezo. Mpendeze Mungu, wapendeze wanadamu. Epuka mashindano ya kiroho. Epuka mashindano ya maisha. Mkabidhi Yesu maisha yako. Kaa katika maombi, muda mwingi kaa kwenye maombi. Subiri utambulisho wa Mungu. Rudisha sifa zote kwa Mungu. Na muda utakapofika, Mungu akikutambulisha, mrudishie sifa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho, tusijilazimishe kuonekana. Kumbuka Musa alijaribu kujitambulisha kabla ya wakati. Alikimbia jangwani miaka 40. Unaweza ukatumikia mateso, ukatumikia ukawafanyika kama kuwa mtumwa kwa sababu umejitambulisha mwenyewe. Wacha Mungu akutambulishe, utaishi kwa raha, utaishi kwa amani, kwa sababu Mungu utakuwa umemruhusu akutambulishe. Lakini Mungu alipomtambulisha, kumbuka Mungu alipoamua kumtambulisha sasa Musa, taifa zima lilimsikiliza kwa sababu alimwachia Mungu amtambulishe. Alitambua ya kwamba kujitambulisha mwenyewe ni mateso, lakini kumbe ukijitambulisha mwenyewe ni mateso, utapata shida. Unaweza ukatumikia maisha kwa muda mrefu kwa shida sana, kwa sababu umejitambulisha mwenyewe. Haujafika muda ambao Mungu anataka kutambulishe, unaweza ukaishi kwa shida sana. Lakini ukimruhusu Mungu akutambulishe, heshima itakuwepo, watu watakusikiliza, watu mbalimbali hata ambao walikuwa hawakusikiliza watakusikiliza, kwa sababu umemruhusu Mungu akutambulishe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuombe. Mungu, asante kwa ujumbe Huu ambao tumesikia na tumeelewa utusaidie. Roho Mtakatifu, tutembelee katika unyenyekevu wa kujishusha. Mimi nipungue, Mungu aongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Amen.